Flava. Daz Nundaz ni miaka mingi na uthamani wao unakwenda kuonekana leo. Kwa hiyo nimeamua kujumuika nione kile ambacho kinafanyika kwa wenzangu bila kuona ubinafsi wa kutokuja. Yeah.
Ni jambo jema sana kuja kuwasapoti.
Kabisa bro.
Sawa, labda mara ya kwanza kabisa ulipoona Sugu anaanzisha heshima kwa wakongwe ulihisi kitu gani?
Nafikiri jambo zuri ambalo anatakiwa kupongezwa sana kwa sababu amefanya akili kubwa, amefanya kinachostahili. Sisi tunamwombea sana kwa sababu anafanya thamani ya muziki unaendelea kuwa juu. Hii ni thamani kubwa sana ambayo ametupa, na sisi wenyewe husika labidi tuonyeshe ule uthamani tunauthamini kwa namna gani. Kwa kweli Mungu ambariki sana, nasi tuko pamoja naye. Kama unavyojua na mimi sitokei kwenye haya matokeo mara kwa mara, lakini haya ni matokeo ya kihistory kabisa. Kwa hiyo niko tayari kuwa ndani ya historia ya muziki wa Bongo Flavour.
Sawa. Na wakongwe mnaonekana ni wasanii ambao mmesahaulika, labda hii inaashiria nini bro Matonya?
Wakongwe hawajasahaulika. Kusahaulika ni mkongwe mwenyewe atakayejisahau. Kwa hiyo hawajasahaulika, ni maneno yao tu ambayo yanaongelewa na sio kuongelewa, ni mtu mmoja mmoja ndo anaongea. Huwezi kumsahau Mwalimu Nyerere ukiwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ramani aliyoitengeneza Mwalimu Julius Nyerere, lazima uthamini mchango mkubwa wa nchi ambayo wametengeneza, lakini pia Bongo Flavour imetengenezwa. Kwa hiyo lazima tuthamini ukubwa na thamani ambayo wameitengeneza kaka zetu wakina Sugu, Professor Jay. Mungu ampe afya njema, tunamwombea siku zote. Haya ndio matukio ambayo tulitamani kaka yetu tuwe naye, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu na tutakuwa naye. Hizi ni baraka, hizi ni baraka. Kuungana pamoja ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo tunakutana, tunapeana mawazo, tunapeana madini, tunapeana vitu vingi na michongo inapatikana umomo. Kwa hiyo nimeona nisiwe nyuma, niwe kwenye hizo baraka.
Okay. Matonya, by the way, hongera sana kwa kuja kumsupport, kuja kwa support ndugu zako. Mimi natamani kujua kutoka kwako, hivi kwa experience yako kwenye muziki wa Bongo Flavour, unahisi show za sasa na za zamani zimekuwa na tofauti gani labda?
Utofauti mkubwa ni kwenye uwekezaji. Zamani tulikosa nafasi ya makampuni, tulikosa nafasi ya ruhusa, watu kupewa nafasi ya kufanya muziki, kwa kuwa ulikuwa ni muziki ni uhuni, haujajulikana thamani yake. Kwa hiyo ukisema Tanzania ya zamani ilikuwa mbaya kwa sababu hapa alikuwa hakuna lami, lakini leo kuna lami. Inatengenezwa polepole. Lazima tuwe na subira, lazima tukubaliane hatua kwa hatua tunazozipita, lakini zamani kuna ubora wake na leo kuna ubora wake. Hata wa leo wamepokea kijiti vizuri, tunawapongeza sana, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni muziki ule ule wa Bongo Flavour unaendelea kuwa juu. Ni Tanzania ile ile ambayo imejengwa na Julius Nyerere na Mama Samia leo ameipokea, anaipeleka mbele. Kwa hiyo tuwaombee tu hawa watu. Tuwaombee hawa watu. Kila mmoja ana nafasi yake.
Okay. Vijana wa Bongo Flavour ambao ni upcoming artist au ambao wanafanya vizuri kwa sasa wamekuwa na tamani kufanya ngoma za wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri kitambo. Wewe ni mmoja kati ya msanii ambao umetengeneza hit song nyingi sana kitambo. Tumeona Marioo amekuja na remix akiwa na AY. Kuna wasanii ambao wanatamani kumsogelea Matonya kufanya naye labda remix ya ngoma zake ambazo aliwahi kufanya huko before. Nini ambacho anatakiwa kuzingatia zaidi?
Cha kuzingatia kikubwa ni ubora wa kazi ambazo tumefanya. Kwa hiyo tunachukua kwenye ule ubora tuipeleke mbali zaidi. Kwa hiyo niko tayari, nasema kwanza nawapenda sana. Nawapenda sana, wanafanya kazi nzuri. Na nafikiri leo nitakuwepo na kesho nitakuwepo. Kwa hiyo kila kwenye zuri lazima niwepo. Kwa hiyo wakaribie, tutafanya. Kwa mtu yote atakotaka kazi yangu tutakaa chini, Tunaona namna gani tunashirikiana kwa ajili tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo lazima nyumba yetu tuipende, tushikamane kama walivyokuwa ndugu zetu wa Nigeria. Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa.
Na mwisho kwangu mimi, Matonya kama brother, hujafikiria labda kufanya collab na ndugu zako ambao nao wako on top like Harmonize, Diamond, Alikiba?
Wote ni familia zangu. Nafikiri muda haujafika, lakini ukifika mambo yatajitokeza. Mimi niko tayari kabisa. Nawapenda sana. Wacha nikasikize Kamanda yo.